Kuna taarifa ambayo nataka niwape kwa wale wanawake ambao mara nyingi mnafika kwa madaktari na mwisho wa siku mnaambiwa kwamba mnatakiwa kutumia baadhi ya dawa ili uweze kuweka ukeni kwa sababu ya changamoto ambazo unazozipata. Sasa mara nyingi madaktari tunasema kwamba hizo dawa ambazo tunaziweka ukeni mara nyingi sana ni zile ambazo labda mtu anataka kutibu fungus. Lakini unaweza kujikuta kwamba mwanamke kutokana na yeye kuto kufahamu, anaweza akahisi kwamba njia nyepesi ya kuweza kupaka hizo dawa ni kutumia mme wake. Nikisema kutumia mme wake namaanisha kwamba yani mwanamke anamwambia mme wake apakae ile dawa kwenye maumbile yake alafu aingie na ile dawa. Hajui kwamba atakapopakaa ile dawa ya ukeni kwenye sehemu ya uume wa mwanaume, ili sasa uume unapoingia kwenye uke ndio ile dawa isambae. Hajui kwamba atakapokuwa anaingiza namna hii, ile dawa yote inakamuliwa hapa nje, inabakia hapa nje ukeni. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta kwamba mwanamke ile tatizo linazidi kuendelea. Kwa hiyo bado watu wanaendelea kudanganyana hata jinsi ya kuweka hizi dawa. Kweni makini, acheni kudanganywa kama vile watoto wadogo. Hakikisha kama unapewa dawa za kuweka ndani ya uke, umepewa na kibomba cha kuweka ndani ya uke hizo dawa kama ni cream. Hakikisha unaweka mwenyewe au unawekewa na mume wako, lakini hakikisha kwamba sio unapaka kwenye uume alafu ndo uume unaingia unasema kwamba unaenda kupaka, itaenda kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo kama kuna swali endelea kuuliza na endelea kutufuatilia ili uweze kuelewa zaidi masomo yetu. Asante.